Watoto nyumba zote, njooni tuungane, tuwalilie wazazi mpaka kieleweke. Na sisi watoto wenu tunaomba wazazi, ndugu zetu, saidia watoto tuwe na furaha. Hongera sana, hongera watoto mliofaulu, kazi mlioifanya ndio mtapewa zawadi. Asante mchungaji, asante mwenyekiti, asante mchungaji, Mungu akubariki.
Karibu katika mwendelezo wa mambo yaliyojiri katika mkutano wa kwanza wa mwaka wa mtaa wa Bigwa Sokoni, mtaa ambao unapatikana kata ya Kilakala. Na ikumbukwe kwamba moja ya swala lililoelezwa kwa wananchi na viongozi mbalimbali pamoja na wadau waliojitokeza katika mkutano huo ni swala la elimu. Mdau aliyepatikana katika kusaidia watoto 60 kuwapatia sare pamoja na vifaa vya shule, kanisa la Worship Christian Center. Karibu watazame wanafunzi, wadau pamoja na viongozi wengine walioshiriki katika mkutano huo ulioitishwa na mwenyekiti Justin Mkoba.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa uhai aliotupatia na kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Hakika siku ya leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi watoto, kwani ni siku ambayo tunaenda kukabidhiwa mahitaji muhimu ya shule kama vile sare za shule, madaftari, kalamu na penseli kwa ajili ya kutuwezesha katika masomo yetu kwa mwaka huu 2023. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwako kuweza kuacha majukumu yako na kuweza kuhudhuria tafrija hii fupi. Tunasema asante sana. Pia tunatoa shukrani zetu kwa taasisi hii ya kidini ikiongozwa na mchungaji kiongozi Venance Gaspar pamoja na waumini wote wa kanisa. Hakika mliweza kujinyima na kuacha kazi zenu za kila siku na kuweza kutushughulikia msaada huu muhimu na ukombozi wa elimu katika mtaa wetu wa Bigwa Sokoni. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama watoto wa mtaa huu tunaahidi kuvitunza vifaa hivi vya shule na pia tukuahidi kusoma kwa bidii zote.
Sisi tunaishi kama jamii. Wewe ambaye una uwezo wa kumsaidia mwingine, msaidie, maana hiyo ndio dini iliyo kamili. Naomba tupige makofi na vigelegele kwa mchungaji. Niende moja kwa moja kwenye ngonjera pamoja na kwaya za watoto wetu. Wao wameendelea kusambaa kwenye yale yale, wakiomba mahitaji kwa kila mtu ambaye ana uwezo wa kuwasaidia. Na sisi tuseme kama wananchi, kama taasisi mbalimbali, hatutakuachia mchungaji Gaspar peke yako. Mwenyekiti alisema tupokee watoto hawa. Taasisi yangu inaongozwa na wanawake na tumekuwa tukitoa misaada mbalimbali. Sisi tutatembea katika risala yao masweta. Tunaahidi kutoa masweta kwa wanafunzi wote 60.
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwanza tumpongeze kwa makofi mengi sana mwenyekiti pamoja na kabineti yake yote ya mtaa wa Bigwa Sokoni. Hii ni hatua kubwa na ni ya kihistoria kushuhudia tukio hili likifanyika, kwa maana hiki ni kiashiria mojawapo kwamba Mheshimiwa mwenyekiti unatosha na watu wanakuunga mkono, na hongera sana, na sisi tuko nyuma yako tunakuunga mkono sana.
Yohana Kimenya ni mkazi wa Bigwa Sokoni. Kuhusu masuala haya tulizungumza leo kwenye kikao hiki hapa, tunaanza na mambo ya misaada kwa ajili ya elimu. Hii misaada ni mizuri sana kwa sababu hizi familia ni familia ambazo hazina uwezo kwa namna moja au nyingine. Hatuwezi tukasema kwamba wamefiwa au kufiwa, hapana, lakini nasema hazina uwezo. Kwa hiyo huyu mfadhili alijitokeza, ni kitu kizuri sana, kinasaidia kuwasaidia hao watoto, kuwaboost ili na wao waweze kupata elimu, itawasaidia huku baadaye.
Mwenyekiti wetu Jasi leo amemwalika mchungaji Venansi kuwatembelea watoto wa kata ya Kilakala. Hongera sana Jasi.